Habari mtazamaji, nashukuru kwa kuunganika na mimi tena, na najua ya kwamba unazidi kubarikiwa na haya masomo ya Biblia. Leo tunachukua topiki nyingine ama mada nyingine ya kuhusiana na sura ya mwanadamu na sana sana kipimo cha mema na mabaya. Hapo mbeleni tuliweza kujifunza kuhusu dhambi vile jinsi ambavyo ilivyoingia hapa duniani. Na tukaa kwamba pia tunatofautisha tofauti ya dhambi na maovu. Lakini leo hii ningependa tuweze kuangalia kipimo cha mema na mabaya na hasa kuhusiana na sura yake mwanadamu. Mbeleni tuliona ya kwamba mwanadamu katika moyo wake kuna dhambi ambayo imejificha ndani, na kupitia hii dhambi anazaa mazao ama anatoa matunda ambayo inayoambatana na nini? Na dhambi. Tulipata kuona kwamba hawa watu watatu wako na dhambi katika ndani ya moyo, na yale ambayo yanayotoka nje ni maovu. Wanafanya dhambi katika mawazo yao na pia katika matendo yao wanafanya dhambi. Lakini mwanadamu wakati mwingine hafanyi dhambi katika njia yoyote. Katika matendo yake ukimwangalia ni msafi, pia katika mawazo yake ukimwangalia pia hana dhambi. Lakini hawa watu wote machoni pa Mungu wote ni wenye dhambi, kwa maana Mungu haoni nje, bali anatazama sura ya ndani. Hivyo basi mwanadamu anafaa kuifanya mapenzi ya Mungu si katika kuosha nje, bali ni katika kuosha ndani. Na ndio maana mwanadamu anatakataliwa katika hukumu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21, Biblia inasema namna gani? Inasema ya kwamba si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ninyi mtendao maovu inamaanisha namna gani? Inamaanisha ya kwamba hata kile ambacho unachoona kana kwamba ni chema machoni pa Mungu kifanya, kama huyu mtu ambaye ako katika nambari ya 3, hata hicho unachoona kana kwamba ni chema bado ni kiovu machoni pa Mungu. Hivyo basi wanafanya unabii, wanaponya magonjwa, wanatoa mapepo kupitia jina la nani? Kupitia jina la Yesu Kristo. Lakini haya yote ambayo wanaoyafanya si kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa mapenzi ni ya Mungu ni ya kwamba mwanadamu aweze kuosha sehemu ya ndani. Hivyo basi kutofautisha kati ya maovu na dhambi ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la msingi, ni jambo ambalo linalofaa kwa kila muumini ama Mkristo ambaye anayeunganika na Mungu. Kwa kuwa sisi huitazama sura ya nje na tunajaribu kusafisha nje. Unapoangalia utapata kuona ya kwamba hawa watu si watu wa kawaida katika jamii ambao waliotoa mapepo. Si watu wa kawaida ambao waliofanya nini? Unabii, wakafanya kazi nyingi kupitia jina la Yesu Kristo. Hawa ni watu wa kibinafsi, ni watu ambao tunaowaenzi pia. Ni watu viongozi wa dini, maaskofu na pia mitume. Ni watu ambao wanaojiita kuwa watu wa Mungu, waumini wa neno la Mungu, bali walikataliwa katika siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Hawakufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Yesu Kristo ni gani? Osheni ndani kwanza. Kumbuka ya kwamba hata shetani ako na nguvu na uwezo wa kufanya muujiza. Mwanadamu pia vile vile ako na uwezo wa kufanya muujiza kupitia nguvu tofauti na nguvu za Mungu. Wanakataliwa kwa sababu gani? Si kwa sababu kile ambacho walichokifanya ni kibaya, walifanya mema, bali walikataliwa kwa kuwa hawakufanya mapenzi ya Mungu. Hivyo basi unafaa kufahamu na kujua ya kwamba wema si utakatifu.
Wale wema si wao watakao urithi ufalme wa nini? Wa mbingu, bali ni wale watakatifu. Ukiangalia katika kitabu cha Mithali 20 mstari wa 10, Biblia inazungumza kuhusu vipimo na hata pishi mbalimbali. Hiyo basi nasema hivi, vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali vyote viwili ni chukizo kwa Bwana. Kuna kitu ambacho kinakuanga chukizo kwako. Kwa mke wangu, kwa maana namfahamu vema, anachukia sana mende. Anachukua kiatu, anabonda, afadhali hata apanguze na aoshe nyumba anapomuona mende kwa nyumba. So hii ni chukizo kwake. So Mungu pia anasema nini? Anasema ya kwamba vipimo mbalimbali na pishi tofauti ni chukizo pia kwake. So kitabu cha Mithali kinazungumzia kuhusu nini? Tunaweza angalia na kufahamu zaidi tunapoangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 13 hadi wa 15. Biblia inasema hivi: usiwe na mawe ya kupimia mbalimbali, kubwa na dogo, katika mfuko wako. Usiwe na vipimo mbalimbali, kikubwa na kidogo, katika nyumba yako. Uwe na jiwe timilifu la haki, uwe na kipimo kitimilifu cha haki, zipate kuwa nyingi siku zako katika nchi akupae Bwana Mungu wako. Mungu anazungumzia kuhusu vitu viwili hapa. Anazungumzia kuhusu mfuko, anazungumzia kuhusu nyumba. So katika ndani ya mfuko wako na katika ndani ya nyumba yako usiwe na vipimo tofauti, moja kubwa nyingine dogo. Usiwe na pishi tofauti, moja kubwa nyingine dogo. So Biblia inapozungumza kuhusu pishi na inapozungumza kuhusu vipimo, inazungumzia kuhusu nini? Inazungumzia kuhusu moyo wako. Inapozungumza kuhusu mfuko na nyumba, inazungumzia kuhusu ndani. Ndani gani? Ndani wapi? Ndani ya moyo wako. Katika ndani ya moyo wako usiwe na kipimo tofauti ya kwamba, usiwe na kipimo tofauti ya kwamba namna gani? Ya kwamba mimi ni muovu wakati mwingine na pia mimi ni mzuri wakati mwingine. Hiki ni kipimo ambacho ni chukizo katika macho ya Mungu. Kumbuka ya kwamba kuanzia mwanzo haikuwa ni pendeleo la Mungu mwanadamu aweze kujua mema na mabaya. Lakini kufikia huu wakati tunajipima na kujilinganisha kupitia hiki kipimo cha mema na mabaya. Mtu fulani katika jamii akiwa mbaya, tunasema ya kwamba fulani wa fulani ako hivi na hivi, fulani wa fulani ni mbaya, mimi si kama mtu fulani, mimi ni bora zaidi. Mimi hata kama si mbaya vile, lakini niko na uzuri fulani. Tunajipea points ama grades kulingana na nini? Kulingana na kipimo cha mema na mabaya. So Mungu anasema usiwe na vipimo mbili tofauti katika ndani ya mfuko wako, katika ndani ya nyumba. Kumaanisha katika ndani ya moyo wako usijione kana kwamba wewe ni mwema na wewe ni mbaya. Kwa maana hiki kipimo ni chukizo kwa Mungu. So sisi hujipea points. Wengine wanajiona ya kwamba ni wema 70% na pia 30% ni wabaya. Hii inaongea kuhusiana na nini? Na kipimo cha mema na mabaya. Katika kitabu cha Hosea kinazidi kuelezea. Tuangalie Hosea 12 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: ni mchuuzi, mizani ya udanganyifu i mkononi mwake, anapenda kudhulumu. Sasa huyu mchuuzi anapenda kudhulumu. Anadhulumu kupitia nini? Kupitia mizani ya uchuuzi.
Jambo la kawaida unapoingia katika duka kununua sukari, katika bucha kununua nyama, wako na mizani ambao wanaotumia kupimia. Na kama mizani ni mbaya, utadhulumiwa. Wanatumia mizani ambazo zimeharibika. Katika hii inazungumzia nini? Inazungumzia kuhusu Ibilisi ambaye ni mchuuzi. Kumbuka ya kwamba Biblia inapozungumza inazungumza kuhusu ulimwengu wa kiroho. Ibilisi ni mchuuzi, ako na mizani ya kudhulumu katika mkono wake. Mizani ya kweli iko na mkono moja. Lakini mizani ambayo inayotumika na shetani ni mizani ya mikono mbili. Na hii si mizani sahihi, ni mizani ambayo inaodhulumu. Kipimo chake ni cha aina gani? Kwa wakati mwingine unajiona ukiwa 70% mwema, wakati mwingine unajiona ukiwa 30% mbaya, wakati mwingine unajiona ukiwa nusu nusu, 50-50. Hii ni mizani ambayo haikutokana na Mungu. Kwa maana mizani ya Mungu haikutokana na kipimo cha mema na mabaya, bali kipimo cha Mungu ni cha haki, kipimo cha Mungu ni timilifu. Tumeona katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba utakuwa na kipimo adilifu katika ndani ya nyumba yako, utakuwa na kipimo kikamilifu katika ndani ya mfuko wako. Hivyo basi kipimo cha Mungu ni adilifu, si kipimo cha mema na mabaya. Hiki ni kipimo ambacho kilichotokana na nani? Na Ibilisi. Kumbuka katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa kwa hakika. Hiki kipimo ni kipimo ambacho hakikutokana na Mungu, bali ni kipimo ambacho kilichotokana na Ibilisi mwenyewe. Na kwa maana mwanadamu alienda kinyume na neno la Mungu na akakipokea hiki kipimo, akajua mema na mabaya, mwanadamu akawa kwamba amefukuzwa kutoka kwa shamba la Edeni. Akafukuzwa katika ulimwengu wa Mungu, akaelekea katika ulimwengu wake mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala ukaisha milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyu mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti ya uzima. Tunamuona sasa mwanadamu anafukuzwa na Mungu, atoke katika uwepo wa Mungu, aingie katika sehemu yake mwenyewe, sehemu ambayo inayotawaliwa na kipimo cha mema na mabaya. Anatumia hicho kipimo kuwaza na pia kuhukumu. Hivyo basi mwanadamu akaa kwamba amefukuzwa na Mungu. Na kuanzia huo wakati mwanadamu angependa kila mara kuweza kurudi kwa Mungu. Mwanadamu angependa kuunganika tena na Mungu, lakini hajui ataunganika na njia gani. Watu wengi hujaribu kuunganika na Mungu kupitia kipimo cha mema na mabaya. Wanajaribu kuacha ubaya wafanye mema. Wanajaribu na nguvu zote kurejea katika mazuri yao kwa Mungu. Sisemi ya kwamba kufanya mema ni vibaya. Sisemi ya kwamba kuishi katika njia ambayo inayofaa machoni pa Mungu ni vibaya. Mkristo anafaa kufanya vema Kwa maana sura ya Mungu ni njema, sura ya Mungu ni ya haki, sura ya Mungu ni takatifu, sura ya Mungu ni adilifu. Mwanadamu anafaa kuishi mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu wenzake katika umoja, katika uzuri, katika mema. Lakini jambo kuhusiana na wokovu na kumrejea kwa Bwana haitegemei uzuri wako na wema wako na hata njia zako ambazo zimeadirika. Inategemea na nini? Inategemea na neema ya Mungu. Kile ambacho tunachohesabu kana kwamba ni chema machoni pa petu sisi wenyewe ni kama vile jinsi ambavyo tunavyotunza utumiaji wa umeme katika nyumba zetu ama katika mali ya umma. Wakati ambapo unapompigia mpendwa na kumuuliza, mpendwa, umeshinda namna gani siku ya leo? Wakati ambapo unapomshikia mwenzako mlango apite, wakati ambapo unapomsifu rafiki yako katika kazi yako, kazi yenu, wakati ambapo unapopeana nini miwani yako, wakati ambapo unapomsaidia rafiki yako na kumnunulia chakula cha jioni, wakati ambapo unapopigiwa simu na kujibu kwa watu ambao umekuwa ukiwatenga kwa muda, mambo kama yale. Wakati ambapo unapotoa saka na sadaka, wakati ambapo unapowasaidia maskini, wakati ambapo unapoponya wagonjwa na kutoa unabii, haya mambo yote tunaona kana kwamba ni mema. Ndiyo, ni mema, na yote tunaweza yajumuisha na kusema ya kwamba hii ndiyo kutunza sheria ya Mungu na kutotenda dhambi, bali Mungu anafikiria tofauti. Hivyo basi, ni nini shida na hiki kipimo cha mema na mabaya? Kwa maana lazima kukuwe na shida. Kwa nini Mungu alikataa tusiweze kujua kipimo cha mema na mabaya? Kuna sababu kubwa. Na sababu ya kwanza ni tofauti katika mtazamo wa Mungu na mwanadamu. Vile jinsi ambavyo Mungu anavyotazama na vile jinsi ambavyo mwanadamu anavyotazama. Macho ya Mungu yanaona tofauti na pia macho ya mwanadamu yanaona tofauti. Macho ya Mungu yanaona wapi? Macho ya Mungu yanaona ndani. Lakini macho ya mwanadamu yanaona wapi? Nje, kiinje. Mwanadamu hawezi ona sura yake ya ndani, bali Mungu anaona sura yake ya ndani. So wakati ambapo Mungu alipomtuma nabii Samueli kwenda kumteua Daudi kama mfalme, wakati ule alienda kama anatazama na macho yake ya nyama, akaa kwamba anaitazama sura ya nje. Alikuwa anatarajia kuona kijana chupafu, mnene katika umbo lake, mtu ambaye ana uwezo. Lakini Mungu akamkanya akamwambia namna gani? Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Huenda ya kwamba labda aliona ndugu yake Daudi ambaye ni mnene, anaweza mambo, lakini Mungu akasema usimteue, usimtazame. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Hii ndio tofauti ya mwanadamu na Mungu mwenyewe. Mtazamo wao ni tofauti. Wakati ambapo mwanadamu anapotazama nje, anaona nini? Anaona maovu. Lakini Mungu anapotazama ndani, anaona dhambi. Wakati ambapo mwanadamu anapoona maovu, anasema namna gani? Anasema ya kwamba mimi ni mbaya wakati mwingine, na pia wakati mwingine mimi ni mzuri. Hata kama nafanya maovu, sifanyi maovu kuendelea. Na ni ukweli ya kwamba hakuna mtu ambaye anayefanya tu maovu bila kufanya uzuri.
Hapa duniani hata kama wewe ni mwovu sana, at least sebuse una uzuri wako katika kiwango fulani. Na hivyo basi mwanadamu anajipea point. Anasema ya kwamba hata kama mimi ni mwovu asilimia fulani, lakini pia uzuri ninao. Lakini Mungu anapomtazama anaona dhambi ndani yake ama asilia yake ya dhambi, na anasema ya kwamba asilia yake ni ovu tu siku zote. Hivyo basi ni mtazamo wa nani ambao ni kweli? Kwa maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Alipotazama katika ndani ya moyo wako, ama Bwana anapotazama ndani ya moyo wako hata wakati huu tunapoongea, akitazama katika ndani ya moyo wako anasema ya kwamba moyo wako ni muovu tu. Hivyo basi katika ndani ya moyo wako hakuna kitu chema ambacho Mungu anachokiona, bali wewe unaona ya kwamba uko na mema na mabaya. Na hii ndiyo shida na mwanadamu, mtazamo anaotazama nao. Na pia sababu ya pili ni ya kwamba tofauti katika kile ambacho Mungu anachokihesabu ya kwamba ni mzuri na kile ambacho mwanadamu anachohesabu ya kwamba ni mzuri. Unaweza hesabu ya kwamba yale ambayo yanayotoka ndani yako yote ni mazuri na mabaya. Unaweza sema ya kwamba ni mazuri na mabaya. Na kwa hakika wakati mwingine huwa tunaona ya kwamba tunatamani, wakati mwingine tunakuwa watu wazuri wa kukaribisha watu, wakati mwingine tunakuwa watu wanyimivu, wakati mwingine tunakuwa watu ambao ni wa kupeana, tunakuwa watu ambao wana hasira, tunakuwa watu ambao ni wa kutabasamu. Maisha ya mwanadamu yanabadilika jinsi namna hiyo. Na hivyo basi tunaona ya kwamba tuna wema na tuna ubaya. Lakini Mungu akitazama haya yote anasema namna gani? Anasema ya kwamba mwanadamu ni muovu tu siku zote, asilimia 100%. Kwa maana Mungu haitazami sura ya nje, bali Mungu anatazama sura ya ndani. Hivyo basi Mungu anasema ya kwamba mwanadamu ni muovu tu kila mara. Lakini kuna watu wengine ambao wanaojiona ya kwamba wao ni wema na wazuri. Hiki ni kipimo ambacho kilichotokana na Ibilisi. Na Ibilisi anatumia hiki kipimo kudhurumu ama kukupea different points. Anakudanganya ya kwamba unaweza mrudia Mungu kupitia hiki kipimo. Si ni mabaya, jaribu tu kufanya vema, utakubalika na Mungu. Kipimo ambacho ni cha kweli kinafaa kurudi katika sufuri. Kipimo cha kweli kinarudi sufuri kabla kiweze kupima. Kama hakiwezi rejea katika nambari sufuri, ujue ya kwamba si kipimo kizuri. Lakini kipimo cha Ibilisi kina mikono miwili. Kinakwambia kwamba wewe ni mwema na wewe ni mbaya. Na hivyo basi unajipea points na kujiita ya kwamba wewe ni mwema na wewe ni mbaya. Huu si mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu ni ya kwamba wewe tu ni mwovu kila mara. Yule ambaye anayesimama katika hii sehemu A ya huyu mtu ambaye yuko katika sehemu A, amesimama katika kipimo cha Mungu ambacho kinachomrudisha katika sufuri. Kujua ya kwamba mimi sina wema katika ndani ya moyo wangu. Kulingana na vile jinsi ambavyo Mungu anavyoniita, kwa hakika mimi niko vivyo hivyo tu. Lakini utapata kuona ya kwamba watu wanajipea grades ama wanajipea points tofauti tofauti kulingana na wema wao na uzuri wao. Hebu tutazame hapa katika huu mchoro ambao unaowakilisha mioyo tofauti, kuanzia mtu wa kwanza Hadi mtu wa 8. Kwa kawaida tukiangalia katika nambari 8, hamna mtu ambaye aliye mwadilifu, hamna mtu ambaye aliye mkamilifu ukimwangalia katika tabia na sura yake ya nje. Wote wako chini ya neema ya Mungu. Huenda ukawa ya kwamba unajiona ya kwamba mimi ni mbaya 50% 50%. Mimi ni mbaya 60% 40%. Mimi sura yangu ni ya kwamba mimi ni mzuri 30% na sura ya ubaya ni 70%. Kuna wengine wanajiona ya kwamba ni wabaya sana, labda wauaji katika nambari ya 6. Lakini ni vingumu sana mwanadamu kuingia katika sehemu ya ngapi? Katika sehemu ya 7. Mwanadamu ni vingumu sana kukubaliana na nambari 7. Nambari 7 inasema namna gani? Inasema ya kwamba only evil continually. Kumaanisha ya kwamba sura yake 100% hana jambo lolote mzuri ndani yake. Na hii ndio kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Katika sura ya 6 mstari wa 5 Biblia inazungumza, inasema namna gani? Ya kwamba mwanadamu ni muovu tu katika ndani ya moyo wake. Na huu ndio mtazamo na kuamuru kwa Mungu. Mungu anasema namna gani anapotazama katika ndani ya moyo wako ya kwamba 100% wewe ni muovu tu. Yule ambaye anayekubaliana na Mungu na kusimama katika mizani iliyo ya kweli, kwa hakika anapokea neema ya Mungu. Ukiangalia utapata kuona ya kwamba kuna watu ambao waliojiita Mafarisayo na waandishi katika Biblia. Kwa nini Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa anawakemea sana? Anawaita vipovu, wanafiki, msidhani kana kwamba nyinyi ni uzao wa Abrahamu. Hata Abrahamu anaweza yatoa haya mawe, yanaweza afanya haya mawe yaweze kumzalia kizazi chake. Nyinyi ni vipofu, viongozi wa vipofu. Kwa nini Yesu Kristo alikuwa anawakemea sana? Ni kwa sababu walijidhani kana kwamba wao wako karibu sana na Mungu, kwa maana wako na matendo mema na kazi mzuri. Kazi mzuri na matendo mema ya mwanadamu yaweza tu kumpea haki yake mwenyewe, lakini si haki ambayo inayotokana na Mungu. Hivyo basi kuna haki aina mbili. Kuna haki ambayo inayotokana na matendo mema ya mwanadamu na kuna haki inayotokana na imani kupitia Mungu, kazi zake. Tutaweza kuitazama na kuangalia hiyo mada katika masomo ambayo inayokuja. Bali kwa saa hii katika haya masomo yetu tunaangazia kuhusu nini? Tunaangazia kuhusu sura ya mwanadamu kulingana na kipimo cha mema na mabaya. Mafarisayo na waandishi hawakuweza kujitambua. Hawakuweza kujua ya kwamba wao ni waovu tu siku zote katika ndani ya moyo wao. Walidhamini na kuthibitisha wakisimamisha matendo yao machoni pa Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo alikuwa anawakemea kila mara. Hivyo basi Yesu Kristo anatuambia ya kwamba, maana nawaambia ya kwamba haki yenyu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa mbingu. Inamaanisha ya kwamba hata Mafarisayo na waandishi hawajatimiliza ama hawajafikia kiwango cha utakatifu wa Mungu. Hawajafikia kiwango cha haki ambayo inayotokana na Mungu. Hivyo basi hawaingii katika ufalme wa mbinguni. Wanajidhani ya kwamba ni bora. Wanajidhani na kujipea points ya kwamba 90% wao ni bora, wao ni wazuri, wanafaa kukubaliwa na Mungu, wako na haki yao wao wenyewe. Bali haki ya Mungu iko juu sana, iko 100% kwa 100. Hawajafikiria hapo, wamefikisha tu 90. Chanzo ya huu uzuri wa mwanadamu ni moyo ambao ulio muovu. Ni nini kizuri ambacho kinachoweza kutoka katika kile ambacho ni kichafu? Ayubu anauliza katika mlango wa 14. Hamna. Kile ambacho kinachoweza kutoka nje, hata kama kinakaa kisafi machoni pako, matendo mema, kazi njema za Mafarisayo na waandishi, zote ni ovu machoni pa Mungu. Hivyo basi, kugundua na kujua tofauti ya dhambi na maovu ni jambo la muhimu. Kwa maana utakapojua tofauti ya dhambi na maovu, kwa urahisi unaweza fanya mapenzi ya Mungu. Utakapojua kipimo cha mema na mabaya kinamaanisha namna gani, kwa urahisi unaweza rejea kwa Mungu. Wakati ambapo hatujui kuhusiana na moyo wa Mungu, tunaweza enenda katika njia yetu sisi wenyewe. Biblia katika Yeremia 13:23 inasema namna gani? Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Huyu ni Mungu ambaye anayesema hivyo katika kitabu cha Yeremia. Yeremia anasema namna gani? Kama chui anaweza badilisha madoadoa yake, ama kama mkushi. Mkushi ni mtu wa aina gani? Mkushi ni watu wa kutoka Ethiopia. Ethiopians. Wana rangi yao. Wengi wao wanakuanga na rangi aina gani? Wanakuanga brown. Wanaweza badilisha ngozi yao kweli? Kama wanaweza ibadilisha, kama chui anaweza ibadilisha ngozi yake, pia hata wewe unaweza fanya mema. Kumaanisha hakuna possibility kwetu sisi kufanya mema yaweze kukubalika na Mungu, kwa maana chanzo yake ni moyo ambao ulio muovu tu kila mara. Na hii ndiyo sura halisi ya mwanadamu. Mwanadamu anajaribu tu kurejea kwa Mungu kupitia matendo yake mema, lakini hata hao ambao nao wanaona kana kwamba ni mema, machoni pa Mungu ni maovu, kwa maana chanzo yake ni katika uovu. Ndio maana wale ambao waliokuwa katika kitabu cha Mathayo wakati wa hukumu, siku ya mwisho mbele ya Mungu, walihukumiwa katika jehanamu. Walitoa unabii, walitabiri, wakafanya miujiza, wakaponya wagonjwa, wakafanya kazi mingi sana kuzidi katika jina la Yesu Kristo, bali walikataliwa. Siku hizi watu wanakimbilia injili ya namna hii. Wanakimbilia injili ya fanaka, wanakimbilia injili ya miujiza na uponyaji. Lakini hii si injili ambayo inayoweza kuletea nini? Wokovu wa kweli. Hata kama walifanya hayo yote, walikataliwa na Mungu, kwa maana hawakufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kuosha ndani. Kwa maana sura ya mwanadamu ni ovu tu kuanzia mwanzo katika umbo la ndani. Ningetamani sana uweze kupokea neema ya Mungu kupitia hata haya mafundisho, uweze kuijua sura yako na uweze kutoiamini hii sura, mbali tu uweze kuamini na kugundua neema ambayo inayotokana na neno la kweli la Mungu. Ni asante tena. Kwa jina naitwa John Gitonga, mimi ni mkufunzi wa neno la Mungu. Natumai ya kwamba tuweze kupatana hata katika hiki kipindi ambacho kinachokuja, tuweze kuangazia neno zaidi. Mungu Baba, ni asante kwa huu mpendo wetu. Nashukuru kwa maana umeruhusu tuweze kujifunza neno moja au mbili kuhusiana na sura yetu sisi wenyewe. Kwa urahisi tunapojitambua, tunaweza rejea kwako. Ruhusu neema yako iweze kujaa katika haya mafundisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kwa heri.